Ikiwa ni funga ya Ramadhani, unadaiwa siku 10, unadaiwa mwezi kwa dharura uliyokuwa nayo. Dharura imemalizika, lakini hukubahatika kulipa mpaka umekufa. Warithi wako wana wajibu kulipa zile siku ambazo hukufunga. Lakini wanalipaje? Ikiwa ni funga ya Ramadhan, wanalipa kwa kukulishia kila siku moja maskini mmoja, na wala hawalipi kwa kukufungia. Funga ambayo inalipwa kwa kufungwa na warithi wako ni funga ya nadhiri, kama alivyoeleza baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi taala. Na hii ni kwa sababu katika funga ya Ramadhan kwenye mtiririko wa kufaradhishwa ni moja kati ya mawili, kuna kufunga au kulisha. Hakuna kufungiwa, Kuna kufunga au kulisha. Hata kwa yule ambaye ana dharura, ikiwa dharura yake itakuja kumalizika atakuja kulipa funga. Ikiwa dharura yake haimaliziki analipa kwa kufanyaje? Kwa kulisha, sio kwa kufungiwa. Analipa kwa kulisha akiwa bado yuko hai. Kwa hiyo anasema funga ya Ramadhani ni moja kati ya mawili kwa yule ambaye ataiacha kwa dharura. Dharura yake ikiisha atakuja kulipa, lakini kama dharura si yenye kuisha anafanyaje? Ni kwa wanandoa, kwa sababu kwa mtazamo wa sheria anayefanya zinaa hukumu yake ni nini? Ni moja kati ya mawili. Kama tayari alishakuwa kwenye ndoa ni mawe mpaka afe. Kama hajawahi kuwa kwenye ndoa ni bakora ngapi? Bakora 100. Kwa hiyo hii hadithi inazungumzia tendo la ndoa lililofanywa ndani ya Ramadhan na wanandoa. Huu ni mfano wa funga ambayo inaitwa funga ya kafara, na mfano mwingine katika dhihar, mtu kumwambia mkewe wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Katika kafara zake ni pamoja na kufunga miezi miwili. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za funga ambazo wanatuambia na funga ya Ramadhan, funga ya nadhiri na funga ya kafara. Na aina nyingine za funga zilizosalia ni funga za sunna, zinaingia sehemu ya pili katika mafungu mawili makuu, kwamba kuna funga ya lazima na funga ya sunna. Nyingine zilizobaki, funga ya Nabiullahi Daud, anafunga siku moja anafungua siku moja. Funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi mustahab, funga ya siku nyeupe kadhalika mustahab, na funga ya mwezi huu wa Shaaban kadhalika ni miongoni mwa funga zinazopendeza, funga za sunna na wala si funga za faradhi. Taban as-siyam min afdal al-ibadat. Wanasema funga ni katika ibada bora, na inatosha hadithi al-Qudsi ilipokuja kwamba Allah azza wa jalla amesema kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Funga ni yangu na mimi ndiye ambaye nitamlipa mfungaji. Bimaana ujira wa funga jinsi ulivyokuwa mkubwa Allah hajautangaza. Ukiangalia baadhi ya ibada fadhila zake zimetajwa. Anayekwenda kuhiji atarudi kama vile siku amezaliwa msafi. Atakayeswali salatul jamaa fadhila zake ni daraja 27 au 25. Lakini ukija kwenye funga Allah azza wa jalla kaiacha kama ilivyo, akasema mimi ndiye ninayejua huyu mfungaji nitamlipa kiasi gani na nitamlipa nini. Fadalla hadha ala anna as-sawm min ajalli al-ibadat wa afdali al-qurbat. Hii ikawa inaonyesha ibada adhim ambazo malipo yake kadhalika ni adhim. Na wanaeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba funga imekuwa ibada adhim kwa sababu imekusanya mambo matatu. Subiri kwanza, watatu. Kwa sababu imekusanya mambo matatu. Jambo la kwanza ndani ya funga kuna asabru ala ta'ati llah, subra katika kumtii Allah azza wa jalla ipo kwenye funga. Kadhalika ndani ya funga kuna asabru ala maasi llah, subra katika kuyaacha yale maasiya. Kadhalika kuna asabru ala aqdari llahi almu'lima. Ndani ya funga tunajifunza subra juu ya yale mambo ya qadari ambayo ni yenye kuumiza. Ndio maana funga yenyewe katika lugha nyingine pia inaitwa subra. Funga yenyewe inaitwa subra, na baadhi ya wanachuoni katika kuifasiri kauli Allah azza wa jalla, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wavumilivu watalipwa malipo yao siku ya Kiyama pasi na hisabu. Wakasema maana ya wavumilivu hapa ni as-saimun. Qalu as-sabiruna huna humu as-saimun, wakioanisha aya hii na ile hadithi tuliyotangulia kuitaja, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, bimaana Allah hajataja malipo kamili ya mfungaji, yeye ndiye anayejua. Na ukija kwenye malipo ya mwenye subra kadhalika Allah hajayataja, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hiyo akasema kama kwenye funga Allah akasema yeye ndiye anayejua malipo, na huku kwa wavumilivu akasema atawalipa bila hisab, basi wavumilivu ndio hao hao wafungaji. Funga imefaradhishwa kwa hikma mbalimbali hakika, lakini miongoni mwa hikma zinazodhihiri ni ibadatullah. Imefaradhishwa kumtahini mja katika ibada ya kumwabudu Allah. Je, ataliweza hilo ama hataliweza? Na kuna baadhi ya ibada hakika kutafuta hikma zake kiundani zaidi inakuwa ngumu mara nyingine. Inabaki kuwa hikma kubwa ni ibada, unatahiniwa kwamba je, utamtii Allah au hutamtii. Kwa sababu ukiangalia funga yenyewe ni kwa nini tufunge mchana tusifunge usiku? Mathalan, kwa nini iwe kuanzia jua linapochomoza mpaka jua linapozama? Na ukija katika mwezi wa Ramadhan, kwa nini iwe mwezi mmoja alafu ni wa Ramadhani tu, isiwe miezi mingine? Kinachoangaliwa ni kule kudhihirisha utiifu wa mja kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo katika hikma za kufaradhishwa funga ni ibadatullah wal khudu' lah, ni kwa ajili ya mja kupata fursa ya kumwabudu Allah Azza wa Jalla na kumnyenyekea Allah Azza wa Jalla. Lakini kadhalika ndani ya funga kuna hikam ijtimaiya, kuna hikma ambazo maslahi yake yanarudi katika jamii. Yani katika mwezi wa Ramadhan ni kipindi ambacho mahaba baina ya Waislamu yanakuwepo, huruma baina ya Waislamu inakuwepo, kwa sababu huyu maskini ambaye kazoea njaa, kazoea shida, Ramadhani kwake hakuna kigeni. Lakini tajiri ambaye mwingine huenda njaa haijui, unapofika mwezi wa Ramadhan akapata ule ugumu wa kuacha kula na kuacha kunywa, inakuwa ni sababu ya kumfikiria huyu ambaye mwaka wake mzima ni Ramadhani, bi maana yeye chakula chake cha tabu, kinywaji chake kadhalika cha tabu. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi ambacho Waislamu kama umma wanakumbukana, wanajuliana hali, kadhalika wanasaidiana. Ni miongoni mwa hikma za kufaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan. Lakini kadhalika kuna hikam akhlaqia, kuna hikma za kimaadili, yani kumlea Muislamu kitabia na kumlea Muislamu kimaadili, ikiwa ni pamoja na kufunzwa subra katika mwezi wa Ramadhan, kufunzwa uvumilivu, kufunzwa kusimamia maazimio, kufunzwa kupambana na shida na tabu, lakini kadhalika kufunzwa uaminifu. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tunajifunza vitu vingi ambavyo vinamjenga Muislamu katika maadili mema na tabia njema. Na hakika maisha ambayo Waislamu wanaishi ndani ya Ramadhan wangeweza kuishi nje ya Ramadhan, yani Waislamu wasingekuwa hivi walivyo. Maisha ambayo tunaishi ndani ya Ramadhan, lau tungeweza kuishi nje ya Ramadhan tusingekuwa hivi tulivyo na tusingekuwa hapa tulipo. Yani maisha yetu ingekuwa maisha ya raha, ingekuwa maisha ya kupendana, ingekuwa maisha ya kheri. Sababu angalia mwezi wa Ramadhan jinsi watu wanavyoishi. Watu wanapendana, watu wanajaliana, watu wanasaidiana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu ule moyo umekuwa karibu zaidi na Allah Azza wa Jalla katika kipindi cha mwezi wa Ramadhan. Na ndiyo maisha fil haqiqa tunayotakiwa kuishi ndani ya mwaka mzima, lakini tumeghafilika. Angalau Allah katuwekea utaratibu wa saum katika mwezi mmoja, tupigwe msasa na turudi katika mstari wa sawa. Angalia katika mafunzo ya kimaadili tunayojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan ni uaminifu, al-amana. Vipi tunajifunza uaminifu? Funga ni siri kati ya mja na nani? Na Allah. Ni siri, na kila mtu anaithamini siri hii. Yani mtu hata akiwa mwenyewe hapati ujasiri wa kuchukua tonge ya chakula akala, hapati ujasiri wa kuchukua glasi ya maji akanywa maji, hakuna anayemuona.
Hiyo hii inamfunza kuwa mwaminifu baina yake na Mola wake, si katika funga tu, katika yote. Kila unatakiwa kuwa mwaminifu, na popote ulipo ujue kwamba Allah Azza wa Jalla anakuona na anakusikia. Kwa hiyo haya mafunzo tunayapata katika mwezi wa Ramadhan, tulitakiwa tuishi nayo baada ya Ramadhan. Lakini kadhalika miongoni mwa hikma za mwezi wa Ramadhan kama yadhkurun ni hikamun sihia. Kuna hikma za kiafya. Kuna hikma za kiafya. Ni hadithi mbovu, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Hii hadithi ni mbovu, yani hadithi dhaif, lakini kitabibu kiafya la shaka funga inaimarisha sana afya ya mfungaji, na madaktari wanaendelea kulithibitisha hilo, muslimuhum wa kafiruhum, aliye muislam na asiyekuwa muislam. Ukiachilia mbali funga ya Ramadhani, hata katika hizi siku za kawaida, miezi ya kawaida, madaktari nao wanathibitisha kwamba ili afya yako ikae sawa, angalau kwa mwezi uache kula mchana kutwa kwa siku 3. Madaktari wanalieleza hilo, ili afya yako iwe madhubuti, angalau ndani ya mwezi upate siku 3 za kuacha kula. Wao hawasemi kufunga, wanasema tu kuacha kula. Lakini ukija kwetu hili neno limeboreshwa kisheria, linaitwa nini? Funga. Na Mtume alayhi salatu wassalam katufundisha zaidi ya hapo. Kama ni hizi 3 za madaktari, tunazo siku 3 za kufunga ambazo ni ayyamul bid. Tena zimekaa katikati ya mwezi. Sijajua kama daktari wamelisema hili, lakini nafikiri watakuja kulisema. Zimekaa katikati ya mwezi, tarehe 13, 14 na 15. Kwa hiyo ukiangalia funga tuliyofundishwa katika faida tunazozipata na inaingia katika hikma, ni pamoja na faida za kiafya katika kuijenga mili yetu na kuimarisha afya zetu. Tayib, hapa napenda nitoe mulahadha mmoja. Kuna baadhi ya watu hufunga kwa sababu ameshauriwa na daktari afunge, kwamba kwa afya yako wewe si Muislamu, funga angalau kwa mwezi siku 3, siku 4, siku 5. Kwa hiyo huyu anafunga si kwa sababu kufunga ni sunna, anafunga kwa sababu daktari kamshauri ili akate kitambi. Na kuna wengine hasa wanafunga kwamba mimi katika malengo yangu ni nipunguze weight, kwa hiyo nimeona namna pekee ni kufunga. Haya yanatakiwa kuwa malengo ya ziada au faida za ziada zinazopatikana kwenye nini? Kwenye hiyo funga. Lakini nia yako ya kwanza unafunga ima iwe ni sunna ittiba'an lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, wa qabla dhalika ta'atan li rabbil alamin. Nia yako inatakiwa ianzie huko kwamba nafunga kwa sababu funga ni ibada, alafu hayo mengine yaje baada dhalik. Tayeb, imesomwa hadithi na kwa alafu kesho insha Allah taala, kwa sababu tutakuwa katika mwendelezo, hatutakuwa na maneno mengi, tutapata fursa ya kuzisoma hizi hadithi kwa mapana yake. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la taqaddamu Ramadhana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, la taqaddamu Ramadhan, ay la tataqaddamu Ramadhan, msiitangulie Ramadhan, msiutangulie mwezi wa Ramadhan, bisawmi yawmin wala yawmain, kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhan. Msiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhan, illa rajulun, isipokuwa itafaa kufunga kwa mtu ambaye kana yasumu sauman, alikuwa na ada ya kufunga funga fulani, falyasumhu, huyo anaruhusiwa kuendelea kuifunga funga hiyo. Taban, maana ya hadithi hii ni kama ilivyokuja kwenye hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha intasafa Sha'ban fala tasumu, mwezi wa Shaaban unapofika nusu msifunge. Kuna baadhi ya watu inapofika labda mwezi 29 au mwezi 30 wanakuwa na ule wasiwasi kwamba huenda kesho ikawa Ramadhani, hata bila taarifa yoyote kwamba mwezi umeonekana au la, ule tu wasiwasi kwamba huenda kesho Ramadhani, kwa hiyo kesho nitaamka na funga. Kwa hiyo funga hiyo huenda akaifunga nje ya Ramadhani. Lakini wengine hufanya maksudi, siku mbili kabla ya Ramadhan, siku moja kabla ya Ramadhan, anasema kweli Ramadhani bado, lakini wacha nifunge in case kama Itakuwa taarifa zimechelewa kunifikia, nitakuwa tayari nina kiporo cha tahadhari, tayari nimefunga ndani ya nini? Ndani ya Ramadhani. Funga ya sampuli hii ameikataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tahadhari za sampuli hii ni tahadhari za ghulu, yani tahadhari za sampuli hii ni tahadhari za ghulu, ni tahadhari ambazo unakuwa umechupa mipaka na unajitia katika dhiki. Na tutakuja kuona mfano kwenye mafunzo ya kula daku. Kwenye mafunzo ya kula daku, daku linatakiwa liliwe muda wa mwisho mwisho, ndio daku la kisunna. Lakini wengine katika mlango wa tahadhari daku wanakula mapema saa 4, yani saa 4 usiku mtu ameshakula daku, saa 5 usiku ameshakula daku. Kwa nini mapema namna hii? Anachelea bana, huenda lile daku lenu la kisunna lile likaja likaingiliana na adhana nikakosa funga. Tahadhari hizi hatujafundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na hili daku unalokula saa 4 saa 5, kwa taarifa yako, hili sio daku, hiki kinaitwa chakula cha usiku. Ukienda ile mikoa ya pwani wanaita bembe. Chakula cha muda huu baada ya iftari au baada ya tarawih kinaitwa bembe. Daku muda wake hasa kama lilivyo jina lake ni mwisho wa usiku, kwa sababu daku linaitwaje Kiarabu? As-suhur. Linahusiana na muda huo ambao daku linaliwa, muda wenyewe unaitwa as-sahar. As-sahar ni muda wa usiku wa mwisho. Kwa hiyo kwenye daku lazima pia tuzingatie muda. Ina maana chakula kinacholiwa muda huo kwa nia ya daku ndio daku. Kikiliwa nje ya muda huo sio haramu, lakini kitabaki kuwa nini? Ni chakula tu cha kawaida. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anawakataza wale wazee wa tahadhari kwamba siku moja kabla, siku mbili kabla nafunga kabisa, sije katokea nimepata dharura sikupata taarifa alafu nisijue Ramadhani imeanza au haijaanza. Hapana. Hadithi inayokuja itatuelezea kwamba Ramadhani inaingiaje, ni vitu gani vinatujulisha kwamba Ramadhani imeingia, na hivyo ndiyo vitu vya kuzingatiwa. Katika riwaya iliyopo kwa Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala inasema, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, mmoja wenu asiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja kabla au siku mbili kabla. Illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika al-yawm, isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa na kawaida ya kufunga basi afunge hata kama itakuwa ni siku moja kabla ya Ramadhan au siku mbili kabla ya Ramadhan. Maana yake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika mwezi ambao alikuwa anafunga sana ni mwezi wa Shaaban, lakini hadithi inaonyesha hakuwa anafunga Shaabani yote. Kana yasumu Shaabana kulla, hadithi ya Bi Aisha, kana yasumu Shaabana kulla, kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa anafunga Shaabani yote, alafu akasema alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa kidogo. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema hii jumla ya pili ni tafsiri ya jumla ya kwanza. Jumla ya kwanza alikuwa anafunga Shaabani yote, tafsiri yake alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa siku chache, ili mradi tu Shaabani yake isikutane na Ramadhan, panakuwa na gepu la kupumzika. Lakini alichosema Mtume alayhi salatu wasalam kwa yule ambaye alikuwa na ada ya kufunga, si vibaya kufunga siku moja kabla ya Ramadhan au siku mbili, kwa maana labda una kawaida unafunga Alhamis na Jumatatu mfano, na ikaangukia siku moja kabla ya Ramadhan ni hiyo siku ya Jumatatu, na ulikuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu, itakuwa kwako ni ruhusa kufunga, sababu uko katika ule utaratibu wako, sio kwamba unafunga kwa ajili ya tahadhari, hapana. Au una utaratibu wa kufunga siku na kuacha siku, ikatokea ile siku ya kufunga labda ndio siku ya 30 katika zile siku ambazo unafunga kwa kuruka, hapo utaruhusiwa kufunga. Lakini kwa yule ambaye hana utaratibu huo, akaamua tu siku mbili kabla ya Ramadhan, siku moja kabla ya Ramadhan, awahi katika mlango wa tahadhari, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amelikataza hilo. Na wanasema ahlul ilmi, alhikmatu min dhalika tamyizu faraid alibadati min nawafiliha, ni kwa ajili ya kutofautisha kati ya ibada ya faradhi na ibada ya sunna. Kadhalika wanasema katika hikma alistidad li Ramadhan binashatin wa raghba, unapewa muda wa breki kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhan ukiwa umechangamka na una hamu ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo leo tukomee kwenye hii hadithi ya kwanza, ambapo katika yale tunayojifunza ni katazo la kuwahi kufunga Ramadhan kabla ya Ramadhani yenyewe kuwadia kwa siku moja au siku mbili. Na taban hapa imetajwa siku moja au siku mbili kwa sababu ndio mlango wa kawaida, lakini hata yule ambaye atafunga siku tano kabla katika mlango wa tahadhari, yeye ni mbabi au la kuingia kwenye katazo. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata, ameruhusiwa yule ambaye alikuwa na utaratibu wa kufunga aendelee na utaratibu huo hata kama itakuwa siku moja kabla ya Ramadhan au siku mbili kabla ya Ramadhan. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya pili katika mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.